Mimi kwa niaba ya waheshimiwa wote MCAs ambao tuko nao Bungoma Assembly, regardless of the party issues, tumesema sisi tutasimama nyuma yake na tuhakikishe ya kwamba hii kiti ya ugavana ya Bungoma Mheshimiwa Tim anaunyakua. Nataka pia tuambie wale ambao pengine walikuwa na nia ya kwamba hata unapoangalia unaona tu hii safari ni kama imeshaisha.
Imeisha
Isha, eh.
Na tunasihi wananchi wetu watukufu ambao huwa wanatusikiza, kwa ajili ninyi ndiyo nguvu zetu. Sisi penye tuko hatuwezi tukapahatisha, tutembee pamoja ili tuhakikishe ya kwamba Bungoma inabadilika chini ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
kabisa.
Ngali.
Na wale ambao pia ni competitors wa Mheshimiwa Tim, tunawaambia hakuna haja tumalize wakati na fedha zetu kwa kuharibu tu, na unajua uongozi umeshahama.
Wasarende
Tafadhali kwa nia nzuri muje pamoja ili tuhakikishe ya
elekhule
Muje kuseneta.
kwamba mambo yetu inaenda jinsi tunavyoangalia.
kabisa,
Kweli.
Nilisikia wengine wakisema wameengage kiafo na nimeona imeshaungua.
hata akhabachesa bana.
Sasa hiyo achana nayo na tutakupanga mzuri na wale wote. Kwa Bungoma ni moja tu na kiti ni kimoja. Badala ya kumaliza wakati, sisi tunasihi wananchi wetu wapendwa ambao mnatupatia nafasi ya kwamba tutembee pamoja, na tumeona Mheshimiwa Tim amehakikisha ya kwamba kila kiongozi ako pamoja na yeye. Hajaangalia mambo ya vyama, hajaangalia mambo umetoka wapi, na huo ndio uongozi. Kwa hivyo sisi Mheshimiwa Tim tunakuhakikishia kwamba tutatembea pamoja, hata kama tutakuwa na wachache ambao pengine hepa kidogo, lakini hiyo ni kawaida ya kisiasa. Lakini tunajua out of 62 MCAs hata wakiponyoka wawili watatu mpaka tutafika. Kwa hivyo Mheshimiwa Tim, be rest assured ya kwamba Bungoma ilikuwa inakuhitaji na kwa roho nzuri pia ukakubali, na sio ya kwamba wengine ni wabaya, hapana. We are looking at the capacity and the maturity of the leader who should be.
Very good.
Na tumeona ya kwamba Mheshimiwa Tim amekomaa na yeye ni mtu wa kusikiza. Yeye tumekaa na yeye tumeona ni mtu ambaye pia anasikiza na anaulizia, sio kiongozi ambaye anajifanya anajua kila kitu. Lakini wengine ambao wanajua kila kitu pia nafasi yao pia tawapatia kwa nafasi ambayo wanaweza wakaongoza ongoza, sio mbaya sana. Lakini wananchi wa Bungoma, uongozi wa ugavana ndio huu hapa kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Asanteni.
Eh.